Mimi leo nimefika kutoka pale Qatar.
Okay.
Sasa nimefika Kenya, ndio sasa nataka twende na wewe, twende sasa tuka surprise mume wangu pale nyumbani. Surprise!
Surprise!
Hey love.
Yeah.
Mama.
Mbona unafanya surprise?
Ah, mbona ushtuki babe? Ni nini? Hi.
Aya.
What? Ken? And who is that?
Ah, achana, unajua.
Achane na yeye aje? How?
Sasa mwangu hapo.
Unaniambia niachane na yeye aje?
Achana, unajua.
Hebu niachilie kitanda yetu ambayo sisi tumezalia watoto wetu.
Alikuwa tu amepumzika, alikuwa amepumzika, alikuwa amepumzika.
Amepumzika, ni kazi gani amefanya?
Sikupumzika, si amesema si ndio zile huko nje, kwani uone zile huko nje?
Nguo zenye alikuwa anafua ziko wapi? Ziko wapi hizo nguo? Wapi? Wapi? Hizi nguo si zako.
Pia hata wewe, kwani mimi naweza fua nguo? Mwanaume mzima mimi naweza fua nguo mimi? Mimi ukiniangalia mimi naweza fua manguo mimi?
Hata kama
Mimi niangalie mimi naweza osha vyombo? Sasa mpaka nilete mtu akunifulia hapa.
ani wewe unafanya mimi mpaka
Hapana.
And so guys, hebu tusanitize simu tujue kama kuna ukweli iko kati ya hawa wawili na hawataki kusema kenye walikuwa wanasema. Bado saa hii hamtaki kusema kenye mlikuwa mnafanya.
Mimi nakwambia tu kweli, hiyo simu hata haina kitu. Hiyo simu haina kitu.
Yaani mlikuwa mna relax ama mlikuwa mnaosha mavyombo ama ni manguo?
Hapana, sio alikuwa na relax huko, mimi nilikuwa nimekaa hapa.
Ulikuwa umekaa hapa umetoka bila shati na kinyasa tu.
Kwani kuna shida gani? Mtu kutoa shati kuna shida gani? Kwani wewe hujaiona mtu ametoa shati? Hata kama maplayers huko wanatoanga mashati. Nani anawahukumu Mungu? Hakuna.
Uzunguke kwa nyumba ukiwa unajua si bibi yako. Kwa hivyo wewe hata unaweza zunguka hivi huko na mtoto wako akiwa hapa.
Hapana. Kwani kuna shida gani? Kuna shida gani?
Si poa hiyo.
Wewe hata jirani yako kwani akitoa shati kuna shida gani? Mimi sioni shida hapo mimi.
Ai, tunajua kenye mlikuwa mnafanya.
Hapana, mimi sioni shida hapo, hakuna.
Wewe madamu, acha kunyamaza hapo, ni useme kenye mlikuwa mnafanya.
Mi nilikuwa tu na relax.
Hakuna kitu.
Nilikuwa nimetoa maguo nifue, nikasema kwanza acha ni relax, kuna jua sana.
Kwani akirelax kuna shida gani?
Siku hakukuwa na maguo.
Kuna watu wengine, kwani mtu hawezi choka? Kwani anatumianga petroli? Anatumianga petroli?
lazima ukuwe rude.
Si mtu tu ana relax. Kwani kuna shida gani mtu akirelax?
Kama hakuna makosa, kama hakuna makosa, si ukuwe mpole, lazima ukuwe rude.
Wewe unajua tu wanawake wanapenda ku.
Mbona unapandisha sauti?
Hapana, si hivyo.
Si hivyo ni nini?
Si, kwani wewe huwezi relax?
Kwa wenyewe na bwana wenyewe. Kwani sina
Hapana, kwani kama amepata kitanda iko mzuri mbona asirelax? Akipata mahali penye panini mbona asirelax?
Kitanda na bwana wote ni wazuri, si ndio? Hmm? Si ujibu hiyo. Akipanda kitanda na bwana wote ni wazuri, arelax, si ndio?
Hapana, wewe unajua tu vizuri nyumba yake ni ya mabati. At least amekuja hapa amepata at least kuna ceiling na kuna utulivu. Mbona saa hii kuna jua mingi? Saa hii kuna jua, wewe unajua hivyo. Akikuja relax kuna shida gani? Wewe unajua tu saa hii nyumba za mabati venye ziko na joto. Wewe unajua tu vizuri. Kwa hiyo kuna shida gani akirelax hapo? Na mimi nilikuwa tu nimekaa hapa mahali niko hapa.
Mpaka mnafunga hadi mlango.
Unajua Ann, unajua ndio unatubeba vibaya. Unajua hata punda uanga anachoka.
Eh.
Hata punda uanga anachoka.
sasa umechoka ukaona urelax kwa wenyewe na bwana wenyewe mlale.
Eh, relax. Hapana, tuko tumelala.
Sasa
Puda amechoka.
Eh.
ulikuwa unamfanyia massage, si ndio?
Masaji gani?
Si
Masaji wacha kunikasirisha pia wewe. Masaji gani?
Ye nini?
acha kunipandishia,
Masaji gani wewe?
Nini?
utaacha kunipandishia sauti, sawa?
Wewe umeona oil ya masaji hapa? Wewe umeona oil ya masaji hapa?
Lazima mtumie oil. Hata wengine pia ni oil, hata hiyo ingine ni oil pia.
Kwani masaji ingi hakuna, hakuna. Mimi sifanyangi hiyo ingine. Tangu uende mimi sijaifanya kitu mimi.
Vile anasema hakuna kitu.
Eh.
Hebu sanitize hizo simu tuone.
Ai.
Aki mzee wewe. Pandisha sauti tu alafu tupate evidence huku. Simu yake ilikuwa hii, si ndio?
Na acha nikuambie siku ingine. Ukaweza toka mahali umetoka. Wacha kuja na kuja tu prrr, mtu tu amekuja tu kutoka huko kwa mlango ya watu. Mtu hatapigia mtu simu, uambie mtu akuja kuchukue. At least mtu ajue kule uko kwa barabara unakuja.
Ngoja.
Kitu mbaya ingekufanyikia huko, wangesema mimi ni nani?
Kwani yeye ni mtoto?
Hebu nyamaza. Ati mlango ya nani? Mlango ya nani? Watu gani?
Si mlango yangu.
Mlango yako ama mlango yetu?
Ai, wewe si ujitokeze kwa mlango yangu au unasema tu nimekuja.
Kumbuka tumeoana.
Hata kama tumeoana. Si mtu unaambianga mwenzake niko kwa barabara.
Si hata ushaini surprise. Si hata ushaini surprise wakati wa Valentine.
Hata yes.
Kuna makosa gani nikikusurprise?
Surprise, lakini siku nimeenda safari. Wewe ni miaka ina yote, sikiza madam.
Hiyo bado ni the same. Acha kunibembeleze.
Miaka ina yote.
Miaka 4 yote.
Acha ya miaka 4. Hiyo ni shida yako. Si mlikuwa hapa kwa meza nyinyi wawili mkaagree? Na akakwambia ameenda akasaini miaka ngapi?
Na akasema
Na saa hii nimesikia ukimuuliza si uliniambia uliongezea contract, kwani kumeenda aje? But mimi unasikia?
Ah, yeye alikuwa ameniambia ameongezewa contract. Sasa alikuwa ameniambia hivyo.
kuna shida gani sasa?
Ukweli ameniambia utakuja 2026.
Unajua aje ka
Alikuwa ameniambia atakuja 2026.
Si mimi nilikudanganya ndio at least nikuje ni surprise mume wangu wa ndoa.
una ama upate maybe ni ruhusa ameomba alafu arudi aendelee na hiyo miaka.
Mm. Na watoto wetu.
Hapana, huko huwezi toka kama vipi kulingana na venye najua. Contract ukisaini huwezi toka tu ovyo ovyo. Huwezi toka ovyo ovyo. So ulikuwa umeniambia hivyo?
In short unataka kumaanisha nini?
Hapana. Sasa nikuulize madam, mimi sema ukweli, mimi ni mwanaume. Siwezi osha vyombo, siwezi change diapers, siwezi.
Si diaper. Nani wa diaper huku? Ama umesema nini?
Ah, nasema kazi za wanaume. Kazi za wanaume mtu unaweza change hizo mavitu. Kazi za wanaume unaweza fua.
Kucheji nini?
Na mbona hizi issue zote mbona ungeleta before niende?
Hebu ni kucheji nini?
Change ma diapers.
Nani wa diapers huku?
Ah, nasema for example.
Ah, we tunapeana yako yenye uko nayo hapa, tupeane ya mtu mwingine.
Hiyo sio kazi za wanaume.
Tunapeana yako, mtoto wako ni mdogo ama ni mkubwa? Ni wakubwa.
Lakini
Si ni wakubwa? Si uliniambia 6 years na 4.
nako nikitoka hapa so for by now mmoja ni 8 mwingine ni 10.
Lakini si alitoka wakiwa kwa diaper. Si alitoka wakiwa kwa diaper. Nani alikuwa?
Mtoto wa
4 years.
Ai, 4 years.
miaka 4.
Hey!
Mtoto wa miaka 4.
Mtoto anataka kuovu hata
Ah, si hao watoto walikuwa wanakojoa kwa kitanda, sasa ilikuwa inabidi unafunga diapers. So walikuwa wanakojoa kwa kitanda.
Na mbona hizo
Kwa watoto kwanza ulinizalia watoto wenye wanakojoa kwa kitanda, sasa mimi nilikuwa nang'ang'ana kung'ang'ana kung'ang'ana.
wewe mwenyewe uliacha kukojoa kuwa na miaka ngapi? Si uliniambia uliacha kukojoa kuwa grade 8. Mbona unaleta watoto wako na wako na miaka 4 wakinini wakikojoa kwa kitanda?
Ai, hapana. Hapana.
Sasa lazima angetafuta mtu wa kumfungia diapers.
class 8.
Oh really?
Hao watoto walikuwa wanakojoa kwa kitanda.
Na juu saa hii hawayuko hapa, mmesema wako
Na ndio maana nilikuwa nakuja
Na the best
home.
kufua.
partner akapatikana wewe sasa.
Ah, sio wapeleka nyumbani.
Wewe of all the people. Hmm? Ukaona huyu ndiye the best person.
Ah, si at all the best. So venye mlikuanga hapa marafiki, si mlikuanga mnakuja mnasaidiana kazi hapa. Nilikuwa naona kazi yenye alikuwa anafanya hapa na nikaona at least yeye ndiye anaweza nisaidia.
Sababu niko, sababu niko. Sababu she's my friend not your friend. Remember?
Ah, you see, mimi nilimchukua kwa sababu yeye mimi niliona kazi yenye alikuwa anafanya.
Wewe ukinipata na mwanaume mwenzako, utanibeba aje?
Hapana, si ati nitakubeba aje. Juu mimi hatujafanya kitu yoyote. Hatujafanya, alikuwa tu anakuja ana nini?
Ngoja.
Hata ile Ile siku venye mtoto alikuwa
Acha tuone. Acha tuone.
Hebu niweke password.
mgonjwa, si yeye ndiye alikuja kunisaidia.
Nyamaza.
Hebu akusaidie, weka password.
Nyamaza.
Si yeye ndiye alikuja kunisaidia.
Ati, adabu una. Tuangalie vile. Na vile umejaza ndevu mpaka kwa kifua.
Sasa naona unataka kuenda wapi hapa?
Acha. Zuri umeniwekea.
Simu ni vitu private. Sijui kwa nini wewe unataka kuchukua masimu za watu.
Private ni yako. Unasikia?
Na unaniletea tu visirani huko. Hata ungebaki huko kwa
Hata wewe umetuletea visirani kwa hii nyumba.
Wewe ndio kisirani mkubwa zaidi.
hata ungebaki huko mahali huko. Sasa unakuja kukuleta matension mingi. Wewe unajua tu vizuri.
Tension za nini? Tension za nini?
Ungekaa huko, tulikuwa tunakaa vizuri sana.
Mlikuwa mna enjoy na pesa zenye mimi
Sana. Eh, eh, eh,
Hapana, sasa pesa zilikuwa zinatumika kufanya chenye inatumika.
zenye mimi naswetia.
eh.
Hmm? Mimi pesa zenye mimi naswetia. Hata afadhali venye nime we
Kwa sasa wewe unakuja hivi unapata situation iko hivi. Mamangu unajua tu ako na pressure, akipatana hiyo vitu kama hizo zimefanyika, wewe unafikiria hata si anaweza kufa?
pressure nipande nipande tena na akufe. Saizi
Ayo, wewe unaweza sema mamangu akufe?
hakuna kitu inanijalisha saa hizi.
Ah, hapana, wewe wacha kufanya vitu kama hizo.
Hakuna kitu inanijalisha.
Hapana, mtu uletange mavisira. Mimi nilikwambia aje? Wacha kushtuanga watu moyo.
Eh? Imagine una sacrifice for 4 good years. Mimi kwa mshahara napata 50,000 namtumia 45, nabakisha 5,000. Ndio huyu mwanaume akae vizuri na watoto wangu wakae vizuri. Akarudi akaniambia kuna shamba amepata ya 500,000. Mimi nikasacrifice nikamtumia hiyo pesa. Nikamwambia sasa sababu tumepata shamba nasi ni tutafute pesa sasa at least tujenge. Nikikuja huko tunaweza anzisha ka biashara tukiwa na shamba na tukiwa kwetu tulee watoto. Nikamtumia hiyo pesa. Kama ni wewe mimi, alafu upate hili. Sijui nikuite jinamizi la mwanamke ama nikuite vipi? Unampata. Hmm? Watoto wenyewe hawajulikani waliko.
Huyu ni mfanyikazi tu, ni mfanyikazi tu.
Kazi.
Sawa, umesave aje huyu?
Mary.
Umemsave Mary na wife yako?
Wife.
He.
Guys, hebu tuingie kwa Mary. Tunaanza na WhatsApp leo. Haya.
Usiangalie messages.
Asiangalie messages kwa nini? Kuna nini kubwa hapa?
Unataka niangalie nini?
Hata simu hiyo ni private, haifai mtu aguze.
Kama hakuna kitu naficha, mbona hutaki afungue hiyo WhatsApp?
Simu ya mtu ndio maana inaitwa cell phone. Ai, hapana. Sasa WhatsApp atapata nini?
Sasa si ugoje.
Na si ungoje angalie. Ngoja afungue yeye mwenyewe ajionee.
Hakuna kitu kwa hapo.
Kama hakuna basi unashtuka nini? Siwache. Ala.
Shida hapa maneno mingi. Mary WhatsApp ni yeye amepiniwa hata.
Uko na domo kubwa.
Hii. Mary amepiniwa hapa. Wewe hata hujapiniwa. Na uko wapi?
Wacha kusoma hizo ma messages.
Wewe, na mbona umemweka mpaka nini ma love emojis? Umemsave mpaka umemwekea love emojis hapa. Alafu unasema hakuna kitu.
Yaani bro unasema ati yo my love emoji ni za nini umemsave nayo? Basi hebu tuifungue direct messages. Haya. Za Mary.
Hebu kwanza uangalie mpaka message za M-Pesa kama kuna pesa zangu ambazo ametumiwa.
Ngoja nifungue message za kitambo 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 kitambo. Shu. Hapa ndipo nimeona kutu message tu mapema kiasi.
Mimi nimeenda kusacrifice instead hata ubadilishe mpaka
Wewe ndio ulijisave hivyo ama mimi sikuwa nimekusave hivyo, ndio wewe ndio ulijisave.
instead ya ubadilishe mpaka nini?
Mimi nilikuwa nimekuambia ujisave. Ah, vitu za kwanza kujishikashika kwa simu yako, wewe ndio ulijisave hapo.
Tena umeanza kunikana. Tena umeanza kunikana.
Mimi nilikuwa sasa umejisave hapo.
Tena umeanza kunikana.
Mimi nilikuwa nimekusave Mary, kwani ulijisave aje hapo?
Ni Mary. Alafu ukaongezea ma emoji za mapenzi hapa.
Imagine love emojis hapo.
Hmm?
Hmm?
Love emoji ni nini? Wewe ndio uliweka hizo ma emoji hizo.
Oh, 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 oh,
Tena umeanza kujifanya.
Emoji ni nini?
oh.
Eh?
Ati emoji, man of God.
Emoji ni nini?
Ni man of God.
Si unasema hapa ma emoji sijui emoji sijui nimeweka emoji. Mimi najua hizo emoji ni nini. Na wewe nani alikuambia uweke hizo emoji zako?
Haya, tena umeanza kunirusha. Ara?
Hey.
We.
Sawa.
Angalia message za M-Pesa.
Hata niko WhatsApp, goza madam takuangalia sawa?
Sawa.
Haya.
No, usiangalie hizo mavideo zenye ziko hapo.
Okay.
Okay.
Aha. Kwa hivyo kuna mpaka ma video chats hapa, si ndio?
Haya. Tena nataka kujifanya fanya akipatikana, alafu akikaakaa anaanza kujitoa mwenyewe.
Ah, usiangalie hizo vitu hapo. Hizo ni ngoja usiangalie hizo nini.
Sasa sijui nikute Radio Misri ama nikute Radio nini?
Hapana. Hapana, usiangalie hizo video, usiangalie hizo video.
Mdomo mingi, si unyamaze.
Sawa. Haya. Hapa alikuwa anamwambia Meli, wachanga kujifanya na venye nakupendanga. Ebu kam siku moja tuongee kwangu kwa nyumba na usifikirie na kuja kukuomba. Akamwambia mimi hata siko huko, hata si lazima tukue na wewe, but tunaweza kuwa marafiki. But si wife yako ni rafiki yangu, the best friend, na akijua haya.
Achana hizo.
Akamwambia haezi jua, labda wewe umwambie. Wachana na yeye, si aliendanga na akaniwacha na watoto.
Hizo ni message za kitambo.
Ni za kitambo pahali mlianzana. Ehe. Akakwambia ni sawa basi tutaplan hiyo kutoka kesho, naweza tafuta time ya kukuja kwako,
Hapana, hii kitu ni Johnny ndiye alikuwa anafanya, si mimi nilikuwa na wewe Johnny ndiye alikuwa na text na hizo masi, si mimi.
We nyamaza, nyamaza. Hebu nyamaza.
but tutajua before jioni.
Nyamaza.
Akamwambia sawa. Haya, kuna siku hapa Mary aliyeuliza mzee wako ati kwanza alimuita babe.
Oh,
Babe, uko wapi? Akamwambia niko kwa njia nateremka kwangu kwa nyumba. Akamwambia ni sawa basi, but ujue niko karibu kufika kwako, nisifike alafu nipate hujafika juu ya kufungua mlango watu wasianze kuniangalia hapo.
tayari ushaingia.
Haya, akamwambia ni sawa hani, but nafika tu sahi, but hebu nichukue pikipiki juu niko mbali kiasi before nifike kwa nyumba utakuwa umefika. Haya, hapa kuna siku amemwambia narukaruka message guys.
Aya, wachana na hiyo, hizo achana nazo. Si hizo zenye nimesoma zimetosha.
Zimetosha nini?
Ati babe, ile venye ulininyonya ile usiku ukuange ukininyonya hivyo kila siku ndivyo naweza kumwaga haraka.
Ah, what? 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 Hebu ngoja.
Jesus.
Hehe.
Nilikuwa nimekuambia ufute hizo ma messages.
Wewe hii simu ni yake.
Kwani nimekwambia unifutie hizo messages.
Simu ni ya nani? Si ni yako.
Kwani nimekwambia unifutie hizo messages, mbona ulisahau kunifutia hizo messages?
Haya, hapana.
Kwani nimekwambia unifutie hizo messages.
Kufanya nini ku hot?
Mr. Fungue hii video inaweza kuwa ni nini, yani ni mwili yake.
Ah, nilikwambia hizo mavideo achana nayo.
Shika shika, ufungue uoche uniambie kama ni mzee wako huyo. Fungua. Hii.
Oh my God. Oh my God.
Ah, wachana nayo, wachana nayo.
Usimpee kwanza.
Ah, no.
Ni yeye.
Wachana nayo.
No, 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 no.
Na nyinyi hata ndio mnakujanga kuharibu hapa sasa. Kwa hiyo unaniletea watu gani wanaangalia mpaka masimu za watu?
On a serious note.
Mnaangalia mpaka mnaangalia masimu za watu surely. Hiyo ni nini?
Mlikuwa mna video chat mpaka hizi uchi wa mnyama.
Imagine.
Hapa hata hiyo kwa nini kufanya kitu? Hiyo sio kufanya kitu.
Ati kwani ni kufanya kitu? Mm.
Hiyo ni kwa nini kuna kufanya kitu hapo? Hakuna kufanya kitu, kwa tunafanya kitu.
Hii sasa hii sio kufanya kitu.
Kwani video chat ni kufanya hiyo mama ya maneno?
Yaani unamtumia video,
Akiwa kwa bed
Ukiwa kwa bed bila kitu.
Hapana, si kwani hiyo ni kufanya nini?
unamtumia ya nini na akienda kukurogesha
Ah, si.
Kumtumia nini?
nayo?
Sasa huyu ako mbali, si ni kujisatisfy tu.
Mbona mimi ungenitumia?
Si uliniambia mabosi wako ni wakali wameweka CCTV kwa room yako.
Mbona ungenitumia?
Sasa ungenifanyaje na ulisema uliwekewa ma CCTV kwa nyumba yako?
Ah, kunitumia hii kuna ubaya gani? Mimi ukinitumia kwani siwezi watch? Na mimi kwani sijui place.
Ah, na ukipatwa na nini na hizo vitu na mdozi wako. Mimi sikuwa nataka nikuharibie kazi.
Si simu ni yangu, si simu ni yangu.
Sikuwa nataka nani alikununulia? Si ni mdozi wako alikununulia. Wewe ulienda huko na simu. Ona si umerudi na simu nzuri, si ulikuwa umeenda huko na katululu.
Aliyako ni pesa zangu hizo.
Umerudi hapa na simu nzuri. Nani alikununulia?
Hizo ni pesa zangu.
Si ni mdozi wako alikununulia.
Pesa zangu ambazo mimi nikikutumia 45,000 nabakisha 5,000 na save nikanunua hii simu. Unasikia?
Mdozi wako ndiye alikununulia.
Ndivyo alikwambia.
Ukumbuki kuniambia mdozi wako ndiye alikununulia?
Wewe wacha kujitetea.
Ndivyo alikwambia.
Pesa wenyewe umekula na umetumia na huyu msichana.
Alikwambia hivyo.
Hebu tuone naye ni kama ni mtu mwingine anakutumia message bro. Oh. Nilikuwa nadhani ni message. Nisome saa hii tujue kama kuna wife mwingine. Ama ni huyu tu. Bro, acha kujitetea.
Pana, mimi niko na bibi mmoja.
Umekula pesa wenyewe vibaya, umeitumia vibaya. Shamba umenunua, umejenga. Nimesikia
Shamba nilinunua, lakini sasa shida ni hiyo kujenga. Sasa ndio nilikuwa naangalia angalia nione kama naweza ongezea. Ndio hata ndio nilikuwa naongezea ongezea nione.
Hapana, mwambie ukweli. Sio kushinda ukificha.
mtuambie.
Mwambie ukweli. Kutoka aende tunakuanga na wewe.
Naona anza kuniharibia sasa.
Ungemwambia ukweli, wacha kupitia
Ah,
Acha kujipitia shortcut.
shortcut. Eh, unajitetea nini?
Ehe. Unajitetea nini?
wewe unajua naweza kuchapa saa hii.
Hapana,
Unamchapa
Hujui huyu ni bibi yangu?
nitape. Nitape.
Ai, hapana, hapana, hapana. Bebe, acha tu nikwambie ukweli.
Ongea ukweli. Wacha kuniita babe.
Mimi huyo mtu hata simjui.
Wacha
Hata ajuangi kufua kama hata ajuangi kupika.
Aya, sasa ndio umejua.
Ah, hapana, ajui.
Sasa ndio umejua.
Hata ujuangi.
hajuangi.
Hujui.